Onyo hilo limetolewa na Naibu Waziri Mhandisi Hamad Masauni wilayani Urambo mkoani Tabora katika uzinduzi wa kampeni za uchaguzi wa madiwani, kampeni zilizofanyika katika kata ya Kiyungi.
Kuna watu wachache wanataka kuharibu amani ya nchi yetu ili wananchi hawa Urambo na Watanzania kwa ujumla wasifaidi fursa hizi kubwa ambazo tunaelekea katika kuleta mabadiliko makubwa ya uchumi wa nchi yetu, kuanzia Urambo na Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, na hapa nadhani makamanda wananisikia, yeyote yule ambaye ataleta fujo atakiuka sheria za utaratibu wa uchaguzi, wamchukulie hatua kwa mujibu wa sheria.
Katika uzinduzi huo, viongozi wa vyama mbalimbali walivikana vyama vyao na kuhamia CCM huku wakieleza sababu mbalimbali.
Ukiwa Chadema ni rahisi kuzungumza chama ni cha sehemu fulani. Ukiwa ni Chadema ni rahisi kuonekana nafasi fulani fulani zinaenda kwa watu wa kanda fulani fulani. Tukasema huu si Utanzania. Tanzania iliyoasisiwa na wazee wetu ilikuwa ni Tanzania ya umoja. Leo unapozungumza CCM huwezi kuzungumza hiki ni chama cha watu wa wapi. Ni chama.
Wanataka tuandamane, tuvunjwe miguu, tutolewe macho. Nikawauliza CCM oye! Nikawauliza kama tutapigwa na polisi na taratibu lazima uchukue PF3 uende ukatibiwe, tutakwenda kuchukua PF3 wapi? Walishindwa kujibu.
Katibu Mkuu UWT Taifa Queen Mlozi pamoja na mwenyekiti wa CCM mkoani Tabora wakawaeleza wakazi wa Urambo umuhimu wa kuchagua wagombea wa chama tawala huku wakisisitiza wananchi kutobaguana makabila.
Nilimpa kazi, tulifanya kazi mpaka ushindi wa Chama cha Mapinduzi ukapatikana kwa juhudi za kuwaweka vijana wote ambao tuliwatembelea nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, ushindi tukawapa CCM. Babu Edi Ahmed Seif anatosha, hatoshi?
Kwa amani na kwa usalama. Namwambie yale maneno yasema chagua Muha, tuchagua Muha. Wewe mwambie asiwe na shaka, CCM itashinda. Na mimi nakuhakikishia Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja na vyombo uliofuatana navyo, mimi kama msemaji wa chama wa mkoa huu nasema makamanda walioko Urambo wanatosha.
Ukahakikishe basi Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika hatamu. Ninaomba nikae chini, akina baba na vijana na wazee wote, wale watu wa sokoni, mimi nilikuwa rafiki yenu. Akina mama kwenye soko la ndizi, mmenisahau? Sasa nasema hivi, ninawaomba kura, ninawaomba kura.
Mkoa wa Tabora ni miongoni mwa mikoa inayofanya uchaguzi wa madiwani katika kata tano na mpaka sasa mkoa huo umekwisha shinda kata mbili.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.